Unaangalia Juu Media.
Uhali gani mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media. Mchambuzi wako ni mimi yule yule niite Mo Sport Fire, ukipenda kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Uchambuzi wa leo bwana, tutazungumzia mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda, mechi ambayo imepigwa kule nchini Misri, ambayo imehusisha kundi ambalo lipo na timu nne, ambayo ni ya kwanza anayeongoza kundi ni Algeria, wa pili ni Tanzania, watatu ni Niger na wanne ni Uganda. Mechi ambayo ilikuwa ni kati ya Tanzania dhidi ya Uganda ilimalizika kwa Tanzania kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliwekwa kambani na mchezaji mshambuliaji hatari kabisa, namzungumzia Simon Happygod Msuva ambaye alifunga goli hilo na kusababisha Taifa Stars kupata ushindi huo wa goli 1-0. Mchezo kwa ujumla tunaweza kuangalia kwamba mchezo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani sana, ulikuwa mchezo mzuri sana ambao ukiangalia katika hata umiliki wa mpira Tanzania walimiliki kwa asilimia 51 huku Uganda wakimiliki kwa asilimia 49. Hata ukiangalia shoot on target, yale mashuti ambao yamelenga lango, wa Tanzania wao walipiga mashuti kama manne hivi, lakini Uganda walipiga shuti moja tu ambalo lilielekea langoni. Hii inaonyesha kwamba katika mashuti ambayo katika ushambuliaji Tanzania walishambulia zaidi kwa kulingana na mashuti ambayo yamelenga lango. Lakini mashuti yote kwa ujumla yalikuwa ni mashuti 11 tu. Mashuti 11 kwa Tanzania, lakini mashuti matano kwa Uganda. Lakini huku mashuti ambayo hayakulenga lango yalikuwa ni mawili kwa Tanzania na matatu kwa Uganda. Hivyo ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana. Ushindi huo unapelekea Taifa Stars au Tanzania kufikisha alama 4 katika kundi hilo, ambayo kundi namba 1 ni Algeria mwenye pointi 9, michezo ikiwa ni mitatu tu, lakini namba 3 ni Niger ambaye ana alama 2, Uganda ana alama 1. Hivyo mchezo unaofuata ni Tanzania watapiga katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Uganda ambao bado ana nafasi kwa kweli. Kundi bado ni gumu sana. Ukiangalia Algeria yeye ni kama amejihakikishia kwa sababu ana pointi 9, yuko nafasi ya kwanza, lakini ukiangalia Uganda ana pointi 1. Endapo atashinda mchezo unaofuata atakuwa na pointi 4. Kwa hivyo mchezo bado, kundi bado, kila mmoja wao ana nafasi ya kuingia. Hivyo tuangalie jinsi gani itakavyokuwa mchezo wa pili. Lakini ukiangalia kikosi bwana, vikosi vya jana ambavyo kikosi ambacho kiliwapa ushindi Taifa Stars bwana, namba 1 alisimama ni Aishi Manula, namba 2 alicheza Dickson Job, namba 3 akacheza Novatus Dismas, namba 4 akacheza Ibrahim Bacca, 5 akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la midfield liliundwa na Himid Mao Mkami, lakini Mzamiru Yassin na Mudathir Yahya, huku washambuliaji pamoja na mawinga akiwa ni Saidi Hamis bwana mdogo huyu na Mbwana Ali Samatta captain na Simon Happygod Msuva. Kikosi cha Uganda the Cranes kiliundwa na goalkeeper Jamal Salim, lakini Kenneth Semakula, lakini namba 2 ni Kenneth Semakula, namba 3 alicheza ni Azizi Kayondo, huku 4 na 5 ikipigwa na Halidi Lwaliwa pamoja na Livingstone Mulondo. Katika eneo la midfield kulikuwa kuna bwana mdogo Siraji Sentamu, huyu kijana kutokea Vipers, lakini pia mchezaji wa Yanga anamzungumzia Khalid Aucho ambaye alicheza katika eneo lile la katikati, lakini Joseph Ochaya pia akiwepo katika eneo lile lile la katikati, lakini captain Emmanuel Arnold Okwi, mchezaji ambaye si mgeni katika masikio yako mpenzi msikilizaji. Emmanuel Arnold Okwi ambaye amecheza katika ligi yetu ya Tanzania na ni maarufu sana, amekuwa mfungaji mara kadhaa akicheza katika klabu ya Simba na kucheza katika klabu ya Yanga vile vile msimu mmoja, huku washambuliaji akiwa ni Fahad Bayo na Faruk Mia. Kikosi cha Taifa Stars bwana jana kiliundwa na wachezaji hao, huku mwalimu Abel Amrouche ambaye ni raia wa Algeria. Mwalimu huyu anaonekana na CV nzuri sana, ikionekana kwamba pia ni mzaliwa wa Algeria. Hii itakuwa ni faida kwa Taifa Stars kwa sababu ukiangalia mwalimu anatokea katika taifa la Algeria na kundi ambalo Taifa Stars yupo ni kinara wa kundi hilo ni Algeria. Hivyo anawafahamu vizuri, ni vijana wao, ni vijana wake wa nyumbani, kwa hivyo atajua ni mbinu gani zaidi na anawafahamu wachezaji kwamba mchezaji huyu unatakiwa mchezaji huyu ana uzoefu huu, mchezaji huyu yuko hivi. Hivyo itakuwa ni jambo ambalo litampa mwalimu yeye urahisi zaidi kuweza kuwajua wapinzani wao ambao ni Algeria. Pia vile vile mwalimu ameonekana na uzoefu mkubwa, kwani ukiangalia wachezaji ambao kikosi ambacho amekipanga, ukiangalia ni ustadi wa hali wa juu kweli. Kumpanga Dickson Job namba 2 na huku akiwa ameacha wachezaji kama Shomari Kapombe ambaye anacheza nafasi hiyo hiyo, lakini Kibwana Shomari ambaye amekuwa anacheza katika klabu ya Yanga, na kumpanga Dickson Job ambaye eneo lake hatujamzoea kumuona akicheza katika eneo la namba 2. Mara nyingi amekuwa akicheza katika eneo la katikati akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mwalimu ameangalia na kuona kwamba Dickson Job amchezeshe namba 2 na amecheza vizuri, na ukiangalia ameweza kutoka man of the match, yani mchezaji bora wa mechi ambayo ilipigwa kule nchini Misri. Hivyo kwa upande mwingine tunaweza tukaangalia kwamba mwalimu aliwini kwa game plan ya jana kwa kuwachezesha wachezaji hawa ambao wengine walikuwa si maeneo yao halisi kama Dickson Job ambaye pia amecheza vizuri. Hivyo ipendekezwe tu mwalimu azidi kuangalia wachezaji, asibezi kwamba mchezaji fulani ni mzuri kwa kumchezesha namba ambayo sio ya kwake, lakini aangalie wachezaji ambao wanacheza katika namba ile, namba 2. Kumekuwa kuna wachezaji wengi sana ukiangalia katika klabu hata klabu ya Yanga hiyo hiyo kulikuwa kuna Kibwana Shomari ambaye ni Mtanzania, lakini pia ukija katika klabu ya Simba kuna Shomari Kapombe. Hivyo ni mwendelezo mzuri. Unajua katika timu zetu hizi bwana, wapenzi na wafuatiliaji wa mpira wamekuwa mara nyingi sana wakileta comment nyingi kwa walimu mbalimbali. Ukiangalia kama Amunike ambaye alishawahi kuwa kocha wa Taifa Stars, alikuwa naye na mfumo wake, lakini pia endapo pale ambapo anakuwa mwalimu anapata matokeo ambayo sio mazuri, watu wamekuwa wakiliona hili kama tatizo. Kwa nini umchezeshe mchezaji ambaye sio nafasi yake? Na huenda ikawa hichi ndio kimesababisha kwa nini mwalimu hajawaona wachezaji wengine. Hivyo yeye ni mwalimu anaona zaidi, lakini kwa upande wangu mimi nashauri tu aangalie mchezaji huyu nafasi yake ni ipi, asiwabague bague wachezaji licha ya kwamba amepata matokeo mazuri. Ukiangalia kwamba ni kundi ambalo Watanzania wengi wanahitaji kufuzu, wanahitaji timu ifike mbali, na hilo limedhihirishwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwamba goli moja ni milioni 10, na jana Tanzania wameshinda goli moja, ameweza kutoa kitita cha milioni 10. Hivyo ili kuleta hamasa na kuendeleza kuleta ushindi katika timu yetu, lakini pia katika taifa letu kuweza kusonga mbele kimpira, ni vizuri mwalimu akazidi kuwapanga wachezaji katika formation yao, kwa sababu mtu unapompanga nafasi ambayo si ya kwake anakuwa na mawazo ambayo anamjia kwamba hivi ninavyocheza ni sahihi au sio sahihi, natakiwa nipande kwa wakati gani. Lakini unapompanga mchezaji ambaye hiyo ni nafasi yake, inakuwa ni vizuri zaidi. Hata unapokuja kupata matokeo ambayo sio mazuri, washabiki au wapenzi wa mpira wanakuwa wanapata kitu cha kuongea kwamba ni mpira tu. Lakini unapopanga mchezaji ambaye katika nafasi sio ya kwake, inakuwa kidogo hata kwa wapenzi italeta kwamba pengine hakuifahamu timu vizuri, aliona tu mchezaji alikuwa akicheza hivi na hivi, akaweza kumuingiza katika kikosi moja kwa moja. Lakini tumsifu sana mwalimu kwa kuweza kutumia wachezaji ambao wengi hatukutarajia. Kikosi chetu hatukuwahi kukiona kikosi cha namna hii, kaja na kikosi chake lakini ameweza kupata matokeo. Lakini pia vile vile katika kikosi cha Uganda the Cranes tunaangalia kwamba wameangalia isiyo kongwe haisafiri. Emmanuel Arnold Okwi unamweka captain, ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa hali ya juu, si mchezaji tu akiwa katika uwanja, si mchezaji tu ambaye anacheza mpira tu katika uwanja, lakini pia ni kiongozi mzuri kwa wenzake, ana uzoefu wa kutosha, akacheza Misri, anacheza kwa mafanikio zaidi. Sasa hivi yupo katika nchi za Waarabu anacheza vizuri zaidi. Angalia, ni mchezaji ambaye ana mafanikio, ana mataji mengi. Kumweka kama captain ni jambo zuri. Pia vile vile katika timu ya Tanzania ukiangalia Bwana Ali Samatta ni mchezaji ambaye kwa kweli ni captain na amefika mbali. Unapomzungumzia Samatta leo hii ana profile kubwa. Si Samatta tu, lakini pia Himid Mao Mkami, mchezaji ambaye ana profile kubwa. Tunakumbuka ni zao ambalo lilianzia pale katika klabu ya Azam, na sasa hivi ni mchezaji ambaye anakipiga katika ligi ya Misri kule. Amekuwa ni tegemezi sana, kwani mechi zote alikuwa akicheza kwa ustadi wa hali ya juu. Novatus Dismas, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamzungumzia bwana mdogo huyu ambaye amekuwa Walimu mbalimbali wamekuwa wakimtumia kama mchezaji kiraka, kwani anaweza kucheza namba 6 akafunga, namba 8 akafunga, lakini katika timu yake ambayo anacheza kule katika ligi ya nazungumzia kule Belgium, katika ligi ya Ubelgiji kule timu yake ambayo anacheza amekuwa akipangwa namba 3. Hivyo mwalimu ameangalia vizuri akaona huyu ngoja nimchezeshe namba ambayo timu yake ya kule Ubelgiji inamchezesha namba 3. Hivyo ni ustadi wa hali ya juu kwa kweli mechi hii kuweza kupigwa, na mechi ilikuwa na mvutano kweli kweli. Ukiangalia ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa na shauku ya kuweza kupata ushindi, lakini kila mmoja amekuwa na shauku ya kuweza kupata matokeo mbalimbali. Lakini tukiangalia mechi hii unamzungumzia mchezaji kama Siraji Sentamu, amekuwa ni mchezaji tegemeo zaidi katika klabu yake ya Vipers. Hivyo mwalimu wa Uganda kumuita Siraji Sentamu hakufanya makosa, kwani ni mchezaji ambaye anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu, amekuwa akiwa na spidi, akiwa na mpira, lakini pia anapopoteza mpira amekuwa akikaba kwa hali ya juu. Khalid Aucho namzungumzia pia, ni mchezaji ambaye amecheza vizuri sana katika klabu yake ya Yanga. Dakika 90 kucheza katika mechi kama hii zote, huwezi ukamlaumu mwalimu kwa sababu ni mchezaji ambaye hata katika klabu yake ya Yanga amekuwa akifanya hivyo, akicheza vizuri. Ukimwangalia wakati baadhi ya wakati amekuwa akipoteza mpira kwa kweli Khalid Aucho, lakini nahisi mwalimu ameliona swala hili kwamba usikae sana na mpira, unapopata mpira fungua moja na kuweza kutoa kumpa mwenzio. Hiyo imeweza kusaidia zaidi. Lakini mchezaji kama Joseph Ochaya na ni mchezaji ambaye amecheza vizuri sana, hivyo licha ya kwamba Uganda wamepoteza haikuonyesha kwamba walikuwa ni wabovu kiasi hichi kwamba mpaka kuweza kupoteza katika mchezo huu dhidi ya Tanzania. Kwa kweli ni mchezo ambao ulikuwa mzuri. Na ukiangalia pia pongezi ziende kwa bwana mdogo Ibrahim Bacca. Naweza nikamsifu kwa wakati mwingine kwa sababu ametoa kucheza mechi kubwa pressure, mechi ambayo Dar es Salaam Young African walicheza katika uwanja wa nyumbani na kuweza katika kombe katika kombe hili ambalo limechezwa juzi, kombe la shirikisho. Ibrahim Bacca ameanza, mwalimu amemwamini, na leo hii katika timu ya taifa jukumu zito la kubeba nchi yako katika mabega, ameweza kuingia bwana mdogo huyu na kucheza vizuri. Ukimwangalia kwa mbali unaweza ukasema nafasi hii imepata mtu baada ya muda mrefu wa vijana kutokea kule Zanzibar kuweza kufanya vizuri zaidi katika timu ya taifa. Ukimwangalia Nadir Haroub Cannavaro ambaye alicheza miaka hiyo, alikuwa ni beki kisiki kweli kweli, na mtabiria sana bwana mdogo huyu endapo atazidisha juhudi na kuweza kucheza vizuri, akaweza kuziba kabisa pengo la mchezaji huyu Nadir Haroub Cannavaro ambaye amekuwa amecheza vizuri kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini pia Mudathir Yahya Abbas amecheza vizuri sana. Lingine ni kwamba mchezaji kama Faisal Salum ambaye ameonekana kuwa na migogoro katika timu yake ya Yanga, lakini pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa. Faisal Salum ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas katika dakika 80 na amecheza katika kiwango kizuri kabisa. Hivyo hii pengine mwalimu alikaa kwa muda mrefu sana na kuweza kuangalia wachezaji. Faisal Salum ambaye hakucheza kwa muda mrefu, lakini mwalimu kutokana na mambo haya ya kimtandao kuendelea, inaamini aliweza kumuona Faisal Salum hata kabla ya michezo hii ambayo hajacheza. Naamini alikuwa akimfahamu, ndivyo na kuweza kumuita katika timu ya taifa na kuweza kucheza dakika zake 10 au 11 hivi ambazo zilimtosha kabisa Faisal Salum kuweza kuperform katika uwanja. Sospeter Bajana anaitwa na mwalimu na anakuwa yuko bench, hakuweza kupata nafasi, lakini ni mchezaji wa hali ya juu. Kelvin John Pius ambaye pia aliingia kuchukua nafasi ya Simon Happygod Msuva, mfungaji wa goli. Simon Happygod Msuva alifunga goli zuri sana, cross iliyotoka kwa mchezaji huyu, namzungumzia beki kutoka katika klabu ya Yanga Dickson Job. Hivyo Kelvin John kuingia na kuweza kuingia kuchukua nafasi ya Simon Happygod Msuva. Edmund Godfrey pia aliweza kuitwa, Yusuf Kagoma katika kikosi. Abdul Hamis Suleiman Sop aliweza kuingia kuchukua nafasi ya bwana mdogo huyu ambaye alianza Saidi Hamis. Hivyo kumekuwa kuna mwendelezo mzuri, lakini pia mwalimu ameweza kuangalia nani ambaye anafaa na kuweza kumchagua. Hivyo huu ulikuwa ni uchambuzi wa mechi hii ya Tanzania dhidi ya Uganda, ukiangalia wachezaji ambao wameweza kuitwa kwenye kikosi, lakini mechi kwa ujumla, statistics za mechi, lakini pia standing ya msimamo wa mechi hii, lakini details za kutosha kabisa za kitaalam kutoka kwa mchambuzi wako Mo Sport Fire. Niite kiungo mnyumbulifu mpiga pasi mpenyezo wa JUU Media. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi huu wetu. Usikose tu vipindi vijavyo, nikutakie wakati mwingine na usisahau kufanya mambo haya yafuatayo: kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya JUU Media ili kuweza kupata notification mbalimbali za kimichezo. Nikusii tukutane wakati mwingine.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.